Utapita njia nyingi, lakini kuna njia moja tu itakuwa ni sababisho la kufikia wewe lengo lako.
Hali yake sio nzuri ya maisha, hana management, lakini nikitazama ni mtu ambaye ana kipaji.
Sababu kabla ya Sia nilishaanza na huu ndugu hapa muda mrefu, na kabla ya huu ndugu kuanza naye pia Madam Rita alinitambulisha na ndo huu ndugu akanikuta katika mambo ya sanaa, tukaendeleza mwendelezo, si ndio? Kweli kuna wakati mpaka nilikuwa nanyimwa kipindi, wewe nilikuwa nateseka sana. Kipindi cha mahusiano nilikuwa nanyimwa. Kwake inakuwa ni nini? So inakuwa ni ugonjwa wa moyo. Na ikiwa ni ugonjwa wa moyo inakuwaje? So mambo ya shinikizo la damu, na ikiwa ni shinikizo la damu inakuwaje? So mambo ya kudanja, na akidanja inakuwaje? So kesi imetafutwa na yule mwanadada.
Yes, kuhakikisha kila ambacho kinaendelea Arusha, kila ambacho kinaendelea kanda ya kaskazini, Mnazi TV, bana, ni sehemu pekee ambayo nahisi utapata, na sio kuhisi tu, na kila siku unaona huwa unapata kile kitu ambacho inatakiwa wewe ukipate kwa muda na kwa wakati kabisa. Na leo hapa Moni Msafu Mvuvu burudani kutoka Mnazi TV nimekutana bana, huku mkono wa kulia atajitambulisha, mkono wa kushoto hata asipojitambulisha of course mnamfahamu, anaitwa MARKUBA MAJANABA. Sasa niko naye hapa mpaka headquarters za Mnazi TV wametua hapa na lengo kubwa bana, nimetamani kupiga nao story ili kufahamu nini ambacho kinaendelea. Of course kumekuwa na video clips mbalimbali zikionekana za Markuba kwenye mitandao akielezea baadhi ya vitu na nini, so kila mmoja ana reaction zake. Nasema bana, ai sema Markuba uliwaza nini? Markuba uliwaza kitu gani? Na vitu kama hivyo. So huyu atajitambulisha na Markuba pia niko naye hapa, na leo ni exclusive kabisa. Yale yote ambayo yafahamu kuhusu Markuba nadhani atayazungumza hapa. Of course umeshakutana naye kwenye interviews mbili tatu, anaelezea mambo kadha wa kadha kuhusu maisha yake, kuhusu sanaa yake anayofanya na vitu kama hivyo. Niko nao, ngoja nipige nao story, nisizungumze sana nikakupotezea muda na wakati. Mzee mkubwa, mambo vipi?
Asema mambo poa kabisa, niko good kabisa.
Uko fresh? Hebu tuondoke jina kwanza, unafahamika kama nani?
Jina langu kabisa ni Williamson King, lakini mimi ndo founder wa Arusha Icon.
Okay.
Yes, mimi ndo founder wa Arusha Icon na ndo manager wa Markuba kwa sasa hivi, yes.
Okay. Okay, huyu ni meneja wa Markuba sana. Markuba yuko hapa. MARKUBA MAJANABA, mambo vipi?
I'm not a normal my man.
Zuka.
I'm not a queer kweche my man.
Okay.
Yeah. Na
Vipi, unajisikiaje kuwepo hapa ndani?
jamani, najisikia niko kwenye mandhari tofauti, na katika mandhari tofauti niko katika muonekano ambao uko kwenye muonekano wa kutambulisha interview. Interview ni nini? Interview ni kitu ambacho kinafanyika, ni mahojiano ambayo kila mtu anamfikia katika mitandao ya kijamii. Lakini kabla ya kumfikia mtu katika mitandao ya kijamii, kuna ile mambo ya combination. Nikisema combination ni mkusanyiko wa nani? Manager na bosi, na anayeni manage ni Williamson King.
Okay. Mimi nimesema of course hii ni exclusive kabisa. So yale ambayo hatuyafahamu kutoka kwa Markuba na imani leo tutayafahamu. Hivi MARKUBA MAJANABA ndio jina lako halisi au una jina lingine?
Jina langu lingine naitwa Baraka Emmanuel.
Okay.
Yeah, nikisema Baraka Emmanuel hilo ni jina ambalo ni lile jina reality, lakini nikisema lile jina ambalo ni nickname ndio ile mnavyosikia kama MARKUBA MAJANABA. Lakini kabla ya manager ambaye ni Williamson, kuna ambaye anatumeneji ambaye ni Ballpoint Top in Town.
Okay. So ili MARKUBA MAJANABA lilikujaje? Yani ile nani ambaye alikupatia hilo au ulitoa wapi hilo jina?
Kweli nilipitia misukosuko mingi, katika kupitia misukosuko mingi mpaka nikapata ugonjwa wa uenda wazimu, nikajikuta katika kutamka lile jina langu nikalikosea, nikajikuta ni MARKUBA MAJANABA. Ni kwamba lilikuja tu from nowhere.
Okay.
Yeah.
Ni lini ulianza kulitumia kwani?
Kuanzia mwaka 2019.
Okay. So kuna kitu gani ambacho kilikuwepo nyuma that time wakati unasema pia lilikuja tu from nowhere ukaanza kulitumia? Nini ambacho kilisababisha mpaka tu ukaanza kulitumia, au kwa sababu tu hiyo hiyo ambayo unasema kuna namna kama mambo yalikuwa hajakaa vizuri kwenye kichwa?
Kwa kweli ni katika unywaji wa kupitiliza, ni too much ambayo imezidi na kakuzidi, wajikuta unarauka tu vitu ambavyo uelewi.
Kila mmoja huwa ana sababu bana. Let's say labda mtu anakuwa na sababu bana, mimi labda napenda kunywa sana au mimi napenda labda kulala sana. Kuna sababu nyuma yake. Wewe ambacho kilikuwa kinasababisha mpaka unywe sana ni nini?
Sababu pia mazingira ninayoishi nyumbani pia sio mazingira nao pia ninaoishi katika street, huwezi kukubalika na watu wote, lakini mtu anaweza kaletwa kwa sababu ya sababu yako ya wewe kufikia katika lengo la wewe kufikia katika kutoka katika maisha yako, ikawa ni reality, na katika reality ikawa ni reality ya kufikia lengo. Basi Mungu amenikutanisha na Bolo Penti na Williamson King ambao tumekaa katika muda mrefu sana, japo mimi nawazingua, japo mimi nakoroga huku, siji kwa wakati na sifiki kwa wakati, lakini bado wananibeba na madhaifu yangu. Hawa ni wakali ambao wanasababisha mimi nifikie lengo la kufikia katika maisha ambayo nilitarajia kufikia ndoto zangu. Ni wakali wangu, lakini katika kipindi chote katika kupita hao, lakini pia nawashukuru wale ambao walinifanya mpaka hao wakanifahamu. Na maana kwamba Mungu anamleta mtu ambaye atakuwa ni hatima. Utapita njia nyingi, lakini kuna njia moja tu itakuwa ni sababisho la kufikia wewe lengo lako.
Okay. Umesema hapo kuna neno umelitumia of course, au ingawa unafanya vyote vizuri vibaya, lakini bado wana kubeba na kukubali kile ambacho wewe unachokifanya. Na umesema pia kuhusiana na wanapita kwenye njia ambazo zitakupelekea kukamilisha ndoto zako. Kwani mwanzoni uliwahi kuwa na ndoto zipi? Kwamba bana, ile tunajua kila mmoja alikuwa na wakati yuko mdogo alikuwa na ndoto bana, mimi nikiwa mkubwa natamani kuwa mwanajeshi, natamani kuwa daktari. Wewe Markuba ulikuwa na ndoto za kuwa nani?
Kweli siseme uongo, mimi nilikuwa natamani kuwa mwanajeshi, lakini kumbe wanajeshi au kuwa kwenye hisia yangu. Lakini pia hata kwenye hisia ya wanajeshi kuna wasanii ambao pia wanaimbaga. Kwani mna msanii mwanajeshi ambao wanafanya kazi nzuri sana?
Wapo.
Lakini pia mimi nimebase katika mtaa kwa mtaa na street kwa street, kwa sababu niko kwenye sanaa ambayo itawakilisha mtaa na mtaa, watapata ujumbe wangu na maudhui ambao yatawafikia, na akiwafikia maudhui watapata kuelimika, na mimi nitapata kuelimisha jamii, na nikielimisha jamii watapata kunielewa, na lile neno ninalolitoa kama mimi katika maudhui ya kuelimisha jamii lipate kuwa ni njia ya jamii pia, wasiende kwenye nafasi ngumu ili waje kwenye nafasi nzuri, maana wakiliiga lile neno zuri basi watapata kujitambua na hawatajifananisha.
Okay. Sawa bana, turudi kwa meneja hapa bana. Meneja, hivi umeanza kufanya kazi lini na Markuba?
Tumeanza kufanya kazi na Markuba tangu 2019 lakini haikuwa official. Yes, kwa hiyo alikuwa anapita tu ofisini kwangu pale, tunakuja tunafanya clip mbili tatu, anaishia zake. Lakini baadaye mimi kwenye harakati za kazi nikawa nimeenda huku na kule. This time around nilivyorudi nikaona bado hali yake sio nzuri ya maisha, hana management, lakini nikitazama ni mtu ambaye ana kipaji. Kwa nikaamuka naye chini nikakubaliana, bwana tunaweza tukafanya moja mbili tatu, ikakusaidia wewe kumanage, ukawa unavaa vizuri, unapendeza. Tunajua wewe una shida kwenye issue ya pombe, ni kitu ambacho ni kama teja wa pombe. Kwa hiyo so ukiwa na management ni rahisi kuwa chini ya usimamizi, kuna vitu lazima atapunguza kutokana na kufanya kazi, tofauti na ile alikuwa anazurura tu, anaokota makopo, anafanya nini. So tukakubaliana, kweli akakubali. Tukaanza kufanya short clip zile kama unavyoziona kwenye mitandao ya kijamii. Ya sasa tukaona ni vizuri tuwe na jina zuri ambalo itatambulisha sisi kama team, asiwe tu Markuba Majanaba. Tukafikiria tukasema nini, Arusha Icon. Arusha Icon nikaona ni jina ambalo linaweza tukafaa. Kwa kuendelea kufanya chini ya bosi wangu ambaye ni Bolo Paint, mimi ni meneja pale Bolo Paint, ukiacha kuwa mimi ni meneja wa Markuba. Tukakubaliana na bosi bwana, nikamletea idea kwamba tunahitaji support yako ili tuweze kuendelea na harakati zetu hizi za kutengeneza content zetu. Kwa hiyo bosi akakubali. From there bosi akawa anatupa full support. Yes, tulikuwa tunaenda site kufanya, tunaenda location kushoot, tulikuwa tunahitaji pesa ajili ya jambo fulani, akatuwezesha tukapata mic, tuna gimbal sasa hivi kwa ajili ya kushutia na vitu vingine. Kwa hiyo kama unavyoona Arusha Icon na Markuba na mimi Williamson King, wote tuko chini ya bosi wetu ambaye ni Bolo Paint, yeye ndo anatuwezesha na kila kitu. Nafikiri tangu tulivyoanza kufanya content mpaka sasa hivi unamuona Markuba Anaonekana tofauti kuanzia muonekano wake, hata kuzungumza na kuvaa. Sasa hivi ana utulivu wa akili tofauti na ile mwanzo ambayo alikuwa anatoka juu anaenda wapi, anafanya watu wanamjua, wanatumia ule umaarufu wake kufanya matangazo, lakini pia halipwi kile kinachostahili. Kwa sasa hivi yuko chini ya management, akifanya tangazo tukilipwa, anapata kiasi chake ambacho anastahili kabisa, pasu kwa pasu, inamsaidia yeye kwenye harakati zake za kila siku, lakini kwenye malengo yake ambayo amejiwekea. Yani tunatamani tu Markuba asiishie hapa.
Okay.
Kuwa na jina kubwa tu haitoshi, lakini kuwa na mafanikio ambayo yanafanana na jina lako, hicho ndio kitu kizuri zaidi. Yani aishi kwenye nyumba nzuri, ikiwezekana awe na miliki gari yake, amiliki biashara yake, awe na brand yake ya jambo fulani. Hilo ndio lengo letu kuu.
Okay.
Yes.
So kwa siku ya kwanza unakutana na Markuba na unatamani sasa kuanza kufanya naye kazi ili kama meneja, ilikuwaje? Ugumu ulikuwaje? Kwa sababu umesema pia kwenye maelezo yako kwamba Markuba, wakati unakutana na Markuba for the first time, pia hali yake ya muonekano, the way ambavyo alikuwa kidogo haikuwa inaridhisha vizuri. Umeelewa? So ilikuwaje kumconvince mpaka na yeye akakaa chini akasema okay, hebu ngoja ni kweli nifanye kazi chini ya Willy?
Kwanza nilibidi ni mara ya kwanza tulivyokutana kabisa kuzungumza, haikuwa ni jambo ambalo aliweka akilini moja kwa moja, lakini akawa na consistency ya kuja kila siku pale ofisini. Alivyokuja tunaendelea kufanya na muonesha matokeo ya clip tulizozifanya, akaanza kwa interested, akaanza kuona hii kitu kama inalipa hivi. Baadaye tukaenda kwa wazazi wake, tukazungumza naye, ndugu zake wote wanafahamu. Kwa hiyo ikawa rahisi zaidi baada ya ndugu zake na baadhi ya watu wake wa karibu kumshauri kwamba huyu mtu anakuwazia mema, huyu mtu anataka usogee mahali fulani. Kwa hiyo baada ya kuzungumza na wazazi wake na yeye kama kikao kifupi tulifanya, wakaona yes, mnaweza kufanya kitu fulani. Japo hawakuamini kwamba tunaweza tukafanikisha, kwa sababu unajua situation aliyokuwa nayo, mahali alikotoka, ameshafanya vitu vingi ambavyo vimewapa watu wengine impact, lakini maisha yake yako vile vile. Baada ya wazazi kuona kwamba yes, hawa watu kama wamedhamiria hivi, wakaamua kutupa baraka zote, na wakaona sasa ni muda mwafaka wa huyu jamaa wa kuanza kufanya hichi anachokifanya kama kazi yake au kama career yake. Yeah, kwa hiyo Markuba ni mtu ambaye ana talent, lakini talent ilikuwa haijapata mtu sahihi wa kuishika. Yeah, naamini tunavyoenda hivi kuna mahali tutafikia, atakuwa mtu mahali fulani ambaye anaweza kujisimamia mwenyewe. Kama ulivyotangulia kusema hapo, yeye mwenyewe ametangulia kusema kwamba kuna saa anazingua, kuna saa haji kwa wakati, lakini bado tunamvumilia. Ya, tunaamini kuna siku ambayo ataweza kusimama imara. Yes.
Okay, hizi zile script ambazo huwa Majanaba anaziongea kwenye clip zake, huwa ni unamwandikia wewe au kuna nani ambao anamwandikia au ni yeye anakuja na idea zake?
Okay, kitu cha kwanza kabisa Markuba ni kichwa sana. Anakuja na idea kila siku. Lakini sasa mimi kazi yangu ni kuziboresha na kuzipangilia zikae vizuri. Yes, kwamba anaweza kaniambia bwana, kwa sababu sisi tayari ni team. Kwa mimi nikipata material na yahifadhi kwa ajili yake, na yeye akipata material analetea na ananiambia manager, hii kitu imekaaje. Basi kwa sababu mimi kufanya content nimeanza kufanya siku nyingi binafsi, lakini nilikuwa nafanya tu for fun. Kwa baada ya kukutana na Markuba sasa nimefanya kama ni kazi sasa. Kwa hiyo mimi nikipata material na yaandaa vizuri na kuja kumuelekeza. Tukishakutana naambia hapa tujazie kitu fulani, na mimi akija na material yake namwambia tujazie kitu fulani. Basi tuna shoot na kwenda kuedit, afu baadaye tuna post.
Okay.
Yes.
Acha nirudi kwa Markuba bana. Tumeongelea hizo content of course, na Markuba hapa mimi na swali moja bana. Kuna clip yako moja ulizungumzia kuhusiana na kabila la Wachaga na majina ya Kiislamu. Sema bana, uwezo kukuta labda eti mtu anaitwa sui Aisha, sui Mwana Hawa Mushi. Majina ya Kichaga na Kiislamu. Ni nini ambacho ulikuwa unakifikiria kwamba haiwezi katokea Wachaga kuwa Waislamu wengi?
Haijalishi ni mtu tu anaangalia katika imani yake pia. Kwani wewe ukiwa Mwislamu huwezi kuoa Mchaga? Inawezekana kuoa Mchaga. Ni katika kuzungumzia tu hapo.
Okay.
Inaleta maana kwamba tusilete mambo ya kutengana. Wote natakiwa tuwe kitu kimoja, na tuwe katika kitu kimoja, tunaleta umoja ambao unaleta mahusiano yaliokuwa sahihi. Kwani wewe ukiwa hata kama ni kabila la Wazaramo huwezi kumuoa Msambaa. Inawezekana. Pia katika kuzungumzia hiyo nisema kwamba utengano ni udhaifu, lakini umoja ni nguvu.
Okay, sawa. Mimi natamani kuongea kwa sababu nishai kupata muda wa kupiga story na moja kati ya Mfanyabiashara wa kike kutoka hapa Arusha anaitwa Sia, Sia Outfits Arusha, na wewe ushawahi kuonekana yeye mara mbili mara tatu. Kuhusiana na mahusiano yake nilimuuliza kwa sababu wengi walikuwa na doubt, labda na maana kama Sia labda yuko kwenye mahusiano na Markuba, na nilipofanya naye interview Sia nilimuuliza kuhusiana na uhusiano wake yeye na wewe, akasema hakuna uhusiano wowote, lakini wewe ulisababisha mpaka yeye akaachana na mpenzi wake. Hizo taarifa ulizipata?
Nzipata sana, na katika kuzipata sana ina maana yeye kufanya kazi na mimi ni ili yeye kufikia wale wateja wa kufollow, kulike na hii mambo ya kushare, waendelee kushare, kwa sababu kabla ya Sia nilishaanza na huu ndugu hapa muda mrefu, na kabla huu ndugu kuanza naye pia Madam Rita alinitambulisha na ndo huu ndugu akanikuta katika mambo ya sanaa, tukaendeleza mwendelezo, si ndio?
Okay.
Lakini hapo hapo pia Sia naye ndo akaniona, tukaanza kufanya naye kazi. Katika kufanya naye kazi ndo anatengeneza hizo mambo za kwamba eti mimi na hapanaga, mimi kama mimi na mtu wangu na inafahamikaga mtu wangu ni nani, lakini kuhusiana na yeye kwenye mambo ya ukaribu zaidi, hilo litakuwa ni jambo la uongo. Wazungu wanasema lie.
Wamekosea. Wanadanganya.
Hey, yani kwamba wazungu wanasema kwamba ni lie, ni uongo, kwamba haiwezi kuwa kweli. Sasa tunafanyaje mambo kama hayo? Hivi kweli bosi wako hata kama akiwa ni bosi wako wa kike, utawaza mapenzi au utawaza kazi?
Hapo lazima kazi.
Na kazi ikiwa kama kazi, malengo ya mafanikio unafanikisha wewe kwa kuwaza kazi. Lakini ukiwaza mapenzi, naye pia atakupeleka yeye anavyotaka, au sio? Lakini mwingine anakupeleka yeye anavyotaka kwa kutaka kukutumia wewe, akijua udhaifu wako labda ni pombe, labda ni nini, ili akushikie pale pale. Lakini na wewe ukijitambua na usipojifananisha katika yale mambo, utafikia lengo lilokuwa lengo sahihi katika maisha. Ni reality, na nikisema ni reality, siko kwenye mahusiano naye, niko kwenye mahusiano ya kufanya kazi. Na ikiwezekana tuendelee kufanya kazi, tufanye kazi na sio kurampaziana mitandaoni.
Okay. So mimi natamani umwambie neno moja, si outfit hapana, kutazama. Neno moja tu ambalo una imani kwamba bana litamfikia, litakuwa zuri kwake na kwako pia.
Jamani, neno zuri ni kwamba nini? Atambue kwamba ofisi ni kama ofisi, asilete mapenzi kwenye ofisi kama ofisi, lakini akileta mapenzi ya kusema kwamba ni mapenzi ya uongo, isije kaonekana ni mapenzi ya kweli. Na ikionekana ni mapenzi ya kweli, itakuwa ni sababu gumu sana la mimi kueleweka labda either na mtu wake, ila yeye na mtu wake wasije wakaja kwenye migogoro. Na akija kwenye migogoro, mimi hati yangu itafikia wapi? So itakuwa ni uhasama na chuki na watu. Ajitambue kama yeye ni binti ambaye anajitafuta, na akijitafuta ajilokote, na katika kujilokota kulokoloko riziki ajipate. Lakini so anipate mimi kwa sababu za mapenzi ili ije kuwa ngumu, na ikija kuwa ngumu kwangu, mwisho wa siku inakuwaje? Maisha yangu yenyewe ni fimbo tosha. Wewe unataka mimi niendelee kusota na niwe kwenye hustle ni ngumu? Ajitambue.
Okay, sawa, mimi nakubali. Kwa upande wa shemeji yetu ambaye ndo mwanamke wako, baada ya kusikia vitu kama hivyo bana, hakuwahi kukaa hata siku moja na yeye akasema bana, sikia nina wivu na nini, nitakuja nipige mtu? Hakuna.
Kweli kuna wakati mpaka nilikuwa nanyimwa kipindi, wewe nilikuwa nateseka sana. Kipindi cha mahusiano nilikuwa nanyimwa kwa sababu ya ile akiona hata klipo kwa ule ukaribu anavyonipeleka, kumbe ananionyesha ni upendo tu kutokana na nini, na mimi zile arosto arosto ziishe, na mimi zile mambo ya nini na nini, na mimi pia nisione hata mavyakula mengine ambayo ni mavyakula ya gharama, nione kama ni vigeni kwangu.
Unakataliwa.
Na alikuwa ananipeleka kutokana na yeye. Yeye ana combination nyingi ya kujuana na watu. Kwa ananipeleka nakutana na mtu fulani, ananiambia ndo Markuba, na waonaga na nini na nini. Lakini sasa waifu wangu ikawa ni tatizo kwake, na ikiwa tatizo kwake inakuwa ni nini? So inakuwa ni ugonjwa wa moyo. Na ikiwa ni ugonjwa wa moyo inakuwaje? So mambo ya shinikizo la damu. Na ikiwa ni shinikizo la damu inakuwaje? So mambo ya kudanja, na akidanja inakuwaje? So kesi imetafutwa na yule mwanadada.
Kwa hiyo sasa mpaka baada ya hapo, of course sisi hapa tuna enjoy kwa sababu Markuba ni msanii, ni comedian na kila kitu. Baada sasa ya kujua tayari kwamba mke wako ukamuelekeza, Kwamba bana, mna bana, hapa sisi tunafanya kazi, hakuna mahusiano yoyote mimi na Sia na nini. Mpaka leo ashiyekaa kaelewa au bado anaamini vile?
Jamani, inakuwa ni vigumu kwenye mambo ya ukaribu na mtu baina ya mwanamke na mwanaume, mpaka mtu aje kuelewa, inabidi awe na busara za kutofautisha. Na akiwa na busara za kutofautisha, inabidi awe pia na roho wa Mungu ndani yake wa kuweza kumpa maono na kufikia busara hizo za kutofautisha. Na yeye kama yeye namkubali kwanza, kwa sababu ameshakuwa na relapse nyingi. Nikisema relapse ni wale watu wanaoenda soba. Ameshaenda soba zaidi ya mara 7. Kwa hiyo amejifunza misingi ya kiimani. Na mimi pia nilikuwa nikikaa naye ananielezea kuhusu misingi ya kiimani. Ni kama Billis na Bobby walivyokuwa wamepoteza misingi ya kiimani, walivyorudi soba wakawa na misingi ya kiimani, ndipo wakapata maono na uwepo wa mbele. Kwa sababu uwepo wa mbele aliona, akaniambia kadri ukiendelea kufuatana naye balaa atakalokuletea utajua wewe mwenyewe na mimi nitakukacha.
Okay. So mpaka sasa hivi mke wako unaishi naye nyumbani?
Si shida nyumbani, najua sasa hivi anahangaika huku na kule, lakini na imani atarudi. Ameniambia mimi nitahangaika kokote huku na kule, lakini wewe ni wa kwangu tu, nitarudigi nyumbani.
Kwa nini ameondoka nyumbani?
Kwa sababu pia misukosuko nyumbani mingi.